Rasmi baada ya kutamatisha msimu wa 2024-25 kwa kutoa makombe matano, wananchi Yanga wameachana na kocha wao Miloud Hamdi baada ya mkataba wake na Yanga kutamatika mwisho wa msimu huu. Kupitia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa Instagram, wameweka posta inayosomeka "Thank you kocha Miloud Hamdi." Miloud Hamdi alianza kuongoza Yanga baada ya kuondoka kwa Sead Ramovic, mwamba aliyependeza kwa kila suti aliyoivaa, mwanzilishi wa kauli mbiu isemayo "Gusa achia twende kwao." Katika usimamizi wa kocha Hamdi, Yanga wamefanikiwa kutoa mataji matatu ambayo ni Kombe la Muungano, Kombe la Ligi Kuu Bara maarufu kwa jina la Ligi Kuu ya NBC pamoja na Kombe la Shirikisho la CRDB Federation Cup. Miloud Hamdi atakumbukwa kwa nafasi yake ndani ya Yanga. Kupitia yeye, mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga walifurahi na kujivunia popote ulimwenguni. Miongoni mwa michezo itakayokumbukwa ni pamoja na ule wa Juni 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, wananchi Yanga walipowaalika watani wao wa jadi kwa maana ya Simba Sports Club, mchezo uliotamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Pacome Zouzoua na Clement Mzize ndiyo silaha zilizotumiwa na kocha Hamdi kuwamaliza Simba Sports Club. Ni katika uongozi wa Hamdi ndani ya Yanga, Ken Gold FC walishuhudia kipigo cha mabao 6-0 kutoka kwa Yanga. Miloud aliifanya Yanga kuwa tishio kwa vilabu vyote vya Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania. Kiuhalisia, hakuna timu iliyofurahi kukutana na Yanga ya Miloud Hamdi. Maandalizi ya kila namna yalifanyika, lakini kamwe hakuna aliyepata matokeo mbele yake zaidi ya kuambulia kipigo, baadhi yao wakiambulia kipigo cha mbwa mwizi. Hakuwahi kuwa na huruma hata mara moja, kila aliyejitokeza mbele yake alipigwa nyingi kama vijana wa mjini wasemavyo. Wapo waliojitahidi kukimbia kutokana na maandalizi yao hafifu, lakini pindi walipokutana naye aliwatendea kadri alivyoweza. Kwa hakika Yanga walimpata kocha wa boli, tena si kocha tu bali kocha anayejua kufundisha vyema mpira, tena mpira wa matokeo. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa tayari kocha huyo amejiunga na klabu ya Ismailia ya nchini Misri. Uongozi, mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga watamkumbuka kwa furaha aliyowaachia Jangwani. Kwa niaba ya wote waliokamilisha taarifa hii, jina langu ni Jessica Bitus. Asante kwa kuifuatilia na kuzidi kuipa nafasi Wakusoma Media. Mara zote tutakuwa bora kukupa taarifa, habari, dondoo na tetesi mbalimbali za kimichezo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.